Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sababu ya ndoa ni kuondoa upweke. Upweke ni mbaya. Amen. Amen. Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaji ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Ngoja nikuombe. Baba, katika jina la Yesu. Yapo mambo mengi yametuchosha. Wakati mwingine hata kuimba kwaya tumechoka. Tunaimba kama sura zimelamba ndimu. Mungu tusaidie. Kuna wasichana wamechoka, wanataka kuolewa na wazee, wakicheka kama wanalia, wakitembea kama wanacheza step. Watulize hao wasichana. Wakati mwingine watashindwa kuongoza nao, waume zao wapo. Wapo waliochoka kusoma, sio wanataka wakauze chips. Wana mipepo hawataki kusoma. Wapo wana wachumba wengine 11 kama Serengeti Boys. Wanajidanganya, rudi nyumbani, tulia kwa jina la Yesu. Wanaume wengine wazee kama mimi wanataka kuondoka nyumbani, utaenda kufa na njaa, rudi nyumbani kwa jina la Yesu. Wanawake waliozeeka wamechoka kukaa nyumbani, maparachichi yameanguka, akizungumza mdomo unatoka mate, tulia wewe kwa jina la Yesu, tulia nyumbani. Wengine hawataki kusali kanisani, mtaenda wapi? Kwa kina Sholo Mwamba, rudi kanisani kwa jina la Yesu.
Hey guys, na mimi mko poa, ni Miracle Tuto TV. Gisi mnavyojua leo bwana, nafikiri mnaniona niko na babangu wa kiroho. Yaani leo nimejaliwa neema, niseme ni neema ya kukutana naye live. Guys, mnamuona? Shikamoo baba.
Marhaba, mzima sana.
Uko mzima? Nafurahi kukuona.
Mimi mzima kuliko watu wote. Watu wote wanaumwa.
Jamaa. Kweli.
Mzima mimi sana.
Wewe ndo mzima Wow. So leo nimejaliwa neema kukupata hapa Marekani. Watu wa Marekani wanaweza kuwa wakujue, ningependa ujitambulishe wakujue kama wewe ni nani.
Mimi naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji Richard Jackson Hananja kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania. Mchungaji lakini mkurugenzi wa Hananja Compassion Foundation, lakini pia nina balozi wa mahali sokoni Spring Pray. Kama una content namna hii unauza tu, unalala, uhitaji viewers. Lakini pia mimi balozi wa Moja International Bible College, na ninafanya shughuli nyingi, najenga sober house, nasaidia vijana watu wa dawa za kulevya.
Wow.
Ndio mimi Richard Hananja. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Sasa babu, unasema na dawa za kulevya na ni really au wa si wewe ni Mkristo?
Mimi nawafanya watoke waache
Oh, waache dawa za kulevya.
dawa za kulevya, nafanya waache na nachunga hao.
Oh, ndio naelewa. Nilikuwa bado sijakuelewa. Yaani mwenye ana dawa mwenye anakunywaka dawa za kulevya akitaka kuacha akuje kwako.
Mtu ambaye yuko addicted na heroin, cocaine, bangi, mirungi, anakuja kwangu, anasaidiwa, anaacha.
Wow.
Bado anayo thamani mwanadamu.
Wow. Thank you. So, Marekani hapa. Ni turi yako ya kwanza kufika turi yako ya ngapi ya kufika hapa Marekani?
Marekani mara yangu ya 4.
Ya nne.
Yes.
Wewe ni mkaaji wa Marekani.
Nimezunguka state nyingi, nimefika Minnesota, nimetoka nikaenda St. Louis, Missouri, nimetoka nikaenda San Antonio, Texas, nikaja Dallas, Texas, nikaja Houston, Texas, nikaenda Rock Island, Ireland, nikaja Chicago, nikaja Arizona, Arizona nipo hapa.
Oh, wow. Wow.
North Carolina, nikitoka hapa naruka tena naenda Ohio Columbus, kutoka Ohio Columbus inaenda Florida, Florida naenda Kansas City.
Wow. Ndio maana nilisikia kule tukiwa ndani ulikuwa ukiongea kizungu mingi.
Sasa unakutana ndio hiyo hiyo hali, lazima uongee sasa. Huku hakuna nini? Hakuna lugha ya Kiswahili, hakuna Kibembe huko, hakuna Lingala, hakuna Kizaramo wala Kisukuma, huku ni English. Unajitahidi hivyo hivyo, unakomaa, unasonga mbele. Huku hawakucheki, hata ukikosea huku hawakucheki. Afrika kule ndio wanakucheka. Huku hata ukikosea wanaona sio lugha yako, unasonga mbele.
Ndio, hiyo ni ukweli. Sasa nasikia umesema unajua Lingala?
Najua Lingala, mbote, sangoni ni sango malamu, zali benga na zali bia, kombona komona ngai, Hananja. Nazali na mwasi ya kitoko mingi.
Jamani. Wow.
Kana zali mayele. Moto ya zambe. Biso nyoto zali bato ya zambe.
Wow. So, nimekaa muda mrefu nikikuona ukitumika kazi ya Mungu. Umefanya miaka mingapi ndani ya huduma?
Nimefanya karibu miaka 30.
Oh, 30. Mbele ya huduma ulikuwa ukifanya nini? Mbele uingie kazi ya Mungu ulikuwa unafanya nini?
Huko nyuma nilikuwa nachimba dhahabu na Tanzanite gold. Chimba dhahabu Tanzanite, mimi kapenta, mimi mason, mimi plumber, fundi bomba.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi hizo. Sikuwahi kuajiriwa, nimeajiriwa kanisani afu nikaacha mwenyewe.
Hii nifanye kazi za jamii, za dawa za kulevya, watoto wa mitaani, wajane na mambo mengine haya ya kusaidia jamii. Pia ni kazi ya Mungu.
Hiyo ni ukweli. Jamani, so umekuja Marekani kuhubiri Injili, right?
Nimekuja kuhubiri Injili, ndio kazi yangu. Tanzania kiwanda, kiwanda changu mdomo. Hii ndio kampuni yangu, mdomo wangu. Ukining'oa meno umevunja kampuni. Hiyo ndio kazi yangu. Sina kazi nyingine. Ni Injili iende mbele tu. Watu wamjue Mungu kwanza. Wakimcha Mungu kwanza kila kitu kinawezekana.
So unaona watu wa Afrika, watu wa Afrika wametoka Afrika wamefika Marekani, kufika Marekani wamekamata ulevi au nini, wanaona kama ni kawaida. Unaweza kuambia nini?
Kwanza wakimcha Mungu hakuna habari ya ulevi. Pombe sio mbaya, heroin sio mbaya, dawa za kulevya sio mbaya, ni mtu amekosa nafasi ya Mungu. Mungu hayupo moyoni mwake. Pombe yuko huko kwenye baa, wewe na pombe mgomvi nani? Mgomvi wewe unaifuata pombe. Wewe mgomvi wewe unaifuata bangi, bangi haja kufuata nyumbani. Kwa hiyo tatizo sio bangi, tatizo sio pombe, tatizo sio dawa za kulevya, tatizo ni wewe, Mungu hayumo moyoni. Akiwepo Mungu, hiyo ni nuru, kila kitu utaona kibaya. Tusigombane na pombe hizo, tugombane na mtu hana Mungu ndani yake.
Oh, jamani. Sasa wapasta wenye wametoka Marekani, wametoka Afrika wakafika Marekani wakaacha huduma, unaweza kuwaambia nini?
Hao walio wasiache huduma. Mungu ametuleta popote duniani tukahubiri Injili kwenye Mathayo 28, nendeni ulimwenguni kote.
Okay.
Hatuachi huduma.
Okay.
Asante. Asante.
Stop kidogo.